Za wachezaji kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye mechi, si ndio? Kwa hiyo hii ni lugha tu, si ndio, ya kimpira lakini, si ndio? Kwa mimi sioni sababu yoyote watu kushangaa. Ya sababu sisi ni elimu ni ndogo, tumekuwa watu ajabu. Kwa hivyo tuache, lakini sisi tunazidi kuwapa elimu. Manager kazi yake anafanya kazi ya ukochi, si ndio? Kwa wenzetu lakini, si ndio? Ndio anafanya usajili, anafanya masuala ya mazoezi, anapanga kikosi, kila kitu, si ndio?
Sahihi.
Hiyo ndio kazi ya manager, si ndio? Kwa hiyo kusema kocha, kusema ni manager yote ni kitu kimoja, isipokuwa tu labda, si ndio, mifumo yetu sisi Afrika, si ndio? Wanasema Afrika ukiwa na pro Ulaya, si ndio? Huko wao wanasema pia lazima usome ya kwao. Sasa huyu kocha Afrika ana miaka miwili, kaanzia Cameroon, kaja Gaborone, leo yuko Tanzania, si ndio? Kwa hiyo sifa zile ambazo kukaa kwenye bench kama kocha ambao sisi ndio tunamuita, kweli hizo ni hana, si ndio? Lakini hiyo sio shida, si shida yetu sisi, ni CV zake, si ndio? Ile approach yake, si ndio? Ile mpira yake anafundisha, sisi ndio tumeuelewa. Kwa swala hilo sijui ya ana nini, hiyo sisi sio kazi yetu. Sisi tumempa kazi ya kufundisha Simba Sports Club.
Wanasema mmekuja kushtukia mwishoni baada ya yeye kufika sasa na kujua kwamba bwana, kumbe jamaa vitu hivi alikuwa hana ambavyo vinastahiki.
Hawa ni wananzengo, si ndio? Lakini Simba imemfanyia assessment nzuri, imemwangalia vizuri. Swala hilo si ya pro ya kafu sio shida sisi kwetu.
Sio shida bwana.
Tushawahi kuwa na Gomez, alikuwa ana, akaenda kasoma amepata. Tulikuwa na Robertinho, alikuwa ana amepata. Huyu naye kocha watatu, si ndio? Naamini kwa yule mwalimu ile mpira wake anafundisha, si ndio? Na Simba ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ndio ndio wana Simba shaka, wasiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Bwana, pressure mnaipeleka sasa kwa majirani zenu kwa kile ambacho kinaonekana kuhusiana na kocha Romain Folz, anakuambia kwamba mwamba amepigwa fagio kwa kile ambacho kinazungumzwa.
Mimi nina taarifa rasmi za yule kocha.
Bwana,
Hii shida imeanzia Mbeya.
shida baada ya sare.
Imeanzia Mbeya. Baada ya sio sare, sare ndio imesababisha na kelele za mashabiki. Si ndio? Yule aliomba ulinzi kwa viongozi. Wakasema wewe angalia kazi yako, akamwambia a, kabla kuangalia kazi yangu, naomba mnihakikishie ulinzi
Ulinzi upi sasa?
wa amani yake, ya afya yake na watu wake. Mwisho wa siku kaja hapa, basi sikizeni. Hapa kuna break ya FIFA hapa. Mimi naondoka.
Watu wamemtishia amani
Akamwambia huyu kama anabaki hapa Yanga, si ndio? Huyu hatumtaki. Wewe Yanga yao hao.
Kwenye anga yao.
Ila sababu yake na Solo, mafuensa walipo hela, hawasemi. Unaona hapa Mzee Chembele anasemaje? Umri wake mdogo, uwezo mdogo, pia hafai kufundisha Yanga.
Hafai.
Wao ndio ya Yanga. Kina Dosa wao ndio ya Yanga.
Ndio.
Wale walipo hela, sio kina Nasolo. Kwa hiyo kichwa kaondoka kwao South Africa. Na begi namna hii.
Begi kubwa.
Sana tu kaka.
Maana yake ule kurudi ni majaliwa.
Vikao vinaendelea vikao. Vikao vinaendelea. Kwa hiyo tuendelee kwa kumwombea dua.
Na hii ni furaha yenu sasa.
Kocha mzuri, kijana ana uwezo, sisi tumebaki.
Naomba habari.
Tumebaki. Siku hizi mpira kunywa na vijana. Shangaa wao Yanga hawamtaki. Sasa hivi wengi nini makocha? Ni vijana. Kama angalia kina Guardiola, kina Alonso, si ndio? Nani huyu sisi anaitwa
Dimitar Pantev.
Baba Tofu yule. Vijana. Si shaka Yanga hawamtaki ila sababu wao washazoea mteremko. Yeah.
Sawa, tumezungumza issue ya MVP hapa na umemsikia Nasoro kwamba anasema Pacome ni moja kati ya watu ambaye ni wanastahili kwa asilimia zote kwa kile ambacho kimeonekana. Wewe unazungumza nini?
Maoni yake naheshimu sababu mpaka leo MVP wa ligi bado hajatangazwa. Lakini huyu Nasoro anasema MVP ni mtu ambaye analipwa hela nyingi. Tumempa elimu kubwa Nasoro, lakini nashangaa sasa hivi amekubali.
Amekubali. Nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu sasa hivi Nasoro anaendelea kuelewa mpira wa wetu sisi. Zamani alikuwa anapauka tu. Sisi tunamwambia MVP ni mchezaji bora. Kwa MVP ni mtu anayelipwa hela nyingi. Tukamwambia sawa. Leo mmemuoje ndugu yangu kamuoje? Si ndio? Kubali, oh mie lakini MVP ndio player wa ligi. Si ndio? Kwa mpaka leo MVP wa nchi yetu bado hatujampata. Kwa hiyo akisema Pacome mimi nitasema Ahoua, sababu bado hajatangazwa.
Wewe unazungumza nini kwa maana kwamba ili mtu awe MVP na kwa kile ambacho unakiona mpaka sasa hivi unampa nani na namba zake ziko vipi?
Mimi nafikiri namba ziogopi. Si ndio? Kaangalia namba za Ahoua, kaangalia namba za Pacome. Pacome labda timu yake labda kuchukua ubingwa, labda kimbeba. Lakini ukienda kitakwimu, si ndio? Ahoua ana sababu msimu uliopita, si ndio? MVP kwa nani? Sifa hizi ambazo anazo Ahoua ndio zimempa MVP msimu uliopita. Ndio maana watu wengi wanasema MVP ni yule ambaye kwa mfumo ule sisi tuliozoea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia MVP nani, nitakwambia Charles Ahoua.
Kwa kumalizia kile ambacho watu wanazungumza kuhusiana na kocha wenu kwamba ni mtu wa starehe na nini, kwa kuzungumza, kwa kumalizia unawaambia nini?
Starehe za kwake, tatu za kwake, maisha ya kwake. Sisi tunataka football. Sisi Simba Sports Club, mpira kwenye pitch. Sijui kapaka piko, sikapaka nini, sisi haya maisha yake yeye. Sisi Simba kwa ajili ya mpira wake ndio sisi tumevutiwa. Si ndio? Au mengine hao acha zungumze wao. Sisi tutazungumza baada uwanjani, anatufaa au hatufai.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana. Za wachezaji kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye mechi, si ndio? Kwa hiyo ni lugha tu, si ndio? Ya kimpira lakini, si ndio? Kwa mimi sioni sababu yoyote watu kushangaa. Ya sababu sisi ni elimu ni ndogo, tumekuwa watu wa ajabu. Kwa hivyo tuache, lakini sisi tunazidi kuwapa elimu. Manager kazi yake anafanya kazi ya ukochi, si ndio? Kwa wenzetu lakini, si ndio? Ndio anafanya usajili, anafanya masuala ya mazoezi, anapanga kikosi, kila kitu, si ndio?
Sahihi.
Hiyo ndio kazi ya manager, si ndio? Kwa hiyo kusema kocha, kusema ni manager yote ni kitu kimoja, isipokuwa tu labda, si ndio, mifumo yetu sisi Afrika, si ndio? Wanasema Afrika ukiwa na pro Ulaya, si ndio? Huko wao wanasema pia lazima usome ya kwao. Sasa huyu kocha Afrika ana miaka miwili, kaanzia Cameroon, kaja Gaborone, leo yuko Tanzania, si ndio? Kwa hiyo sifa zile ambazo kukaa kwenye bench kama kocha ambao sisi ndio tunamuita, kweli hizo ni hana, si ndio? Lakini hiyo sio shida, si shida yetu sisi, ni CV zake, si ndio? Ile approach yake, si ndio? Ile mpira wake anafundisha, sisi ndio tumeuelewa. Kwa swala hilo sijui ya ana nini, hiyo sisi sio kazi yetu. Sisi tumempa kazi ya kufundisha Simba Sports Club.
Wanasema mmekuja kushtukia mwishoni baada ya yeye kufika sasa na kujua kwamba bwana, kumbe jamaa vitu hivi alikuwa hana ambavyo vinastahiki.
Hawa ni wananzengo, si ndio? Lakini Simba imemfanyia assessment nzuri, imemwangalia vizuri. Swala hilo si ya pro ya kafu sio shida sisi kwetu.
Sio shida kwa.
Tushawahi kuwa na Gomez, alikuwa ana, akaenda kasoma amepata. Tulikuwa na Robertinho, alikuwa ana amepata. Huyu naye kocha watatu, si ndio? Naamini kwa yule mwalimu ile mpira wake anafundisha, si ndio? Na Simba ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ndio ndio wana Simba shaka, wasiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Bwana, pressure mnaipeleka sasa kwa majirani zenu kwa kile ambacho kinaonekana kuhusiana na kocha Romain Folz, anakuambia kwamba mwamba amepigwa fagio kwa kile ambacho kinazungumzwa.
Mimi nina taarifa rasmi za yule kocha.
Bwana,
Hii shida imeanzia Mbeya.
shida baada ya sare.
Imeanzia Mbeya. Baada ya sio sare, sare ndio imesababisha na kelele za mashabiki. Si ndio? Yule aliomba ulinzi kwa viongozi. Wakasema wewe angalia kazi yako, akamwambia kabla kuangalia kazi yangu, naomba mnihakikishie ulinzi
Ulinzi upi sasa?
wa amani yake, ya afya yake na watu wake. Mwisho wa siku kaja hapa, basi sikizeni. Hapa kuna break ya FIFA hapa. Mimi naondoka.
Watu wamemtishia amani
Akamwambia huyu kama anabaki hapa Yanga, si ndio?
Ndio.
Huyu hatumtaki. Wewe Yanga yao hao.
Wenye Yanga yao.
Ila sababu yake na Solo, mafuensa walipo hela, hawasemi. Unaona hapa Mzee Chembele anasemaje? Umri wake mdogo, uwezo mdogo, pia hafai kufundisha Yanga.
Hafai.
Wao ndio ya Yanga. Kina Dosa wao ndio ya Yanga.
Ndio.
Wale walipo hela, sio kina Nasolo. Kwa hiyo kichwa kaondoka kwao South Africa. Na begi namna hii.
Begi kubwa.
Sana tu kaka.
Maana yake ule kurudi ni majaliwa.
Vikao vinaendelea vikao. Vikao vinaendelea. Kwa hiyo tuendelee kwa kumwombea dua.
Na hii ni furaha yenu sasa.
Kocha mzuri, kijana ana uwezo, sisi tunabaki.
Naomba habari.
Tunabaki. Siku hizi mpira tunaiona na vijana. Shangaa wao Yanga hawamtaki. Sasa hivi wengi nini makocha ni vijana. Kama angalia kina Guardiola, kina Alonso, si ndio?
Nani huyu sisi anaitwa Baba Tofu yule. Vijana si shaka Yanga hawamtaki ila sababu wao washazoea mteremko. Yeah.
Sawa, tumezungumza issue ya MVP hapa na umemsikia Nasoro kwamba anasema Pacome ni moja kati ya watu ambaye ni wanastahili kwa asilimia zote kwa kile ambacho kimeonekana. Wewe unazungumza nini?
Maoni yake naheshimu, sababu mpaka leo MVP wa ligi bado hajatangazwa. Lakini huyu Nasoro anasema MVP ni mtu ambaye alipwa hela nyingi. Tumempa elimu kubwa Nasoro, lakini nashangaa sasa hivi amekubali.
Nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu sasa hivi Nasoro anaendelea kuelewa mpira wa wetu sisi. Zamani alikuwa anapauka tu. Sisi tunamwambia MVP ni mchezaji bora. Kwa MVP ni mtu anayelipwa hela nyingi. Tukamwambia sawa. Leo mmemuoje ndugu yangu kamuoje? Si ndio? Kubali, oh mie lakini MVP ndio player wa ligi. Si ndio? Kwa mpaka leo MVP wa nchi yetu bado hatujampata. Kwa hiyo akisema Pacome mimi nitasema Ahoua, sababu bado hajatangazwa.
Wewe unazungumza nini kwa maana kwamba ili mtu awe MVP na kwa kile ambacho unakiona mpaka sasa hivi unampa nani na namba zake ziko vipi?
Mimi nafikiri namba ziongopi. Si ndio? Kaangalia namba za Ahoua, kaangalia namba za Pacome. Pacome labda timu yake labda kuchukua ubingwa. Labda kimbeba. Lakini ukienda kitakwimu, si ndio? Ahoua ana sababu msimu uliopita, si ndio? MVP kwa nani? Sifa hizi ambazo anazo Ahoua ndio zimempa MVP msimu uliopita. Ndio maana watu wengi wanasema MVP ni yule ambaye kwa mfumo ule sisi tuliozoea. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia MVP nani, nitakwambia Charles Ahoua.
Kwa kumalizia kile ambacho watu wanazungumza kuhusiana na kocha wenu kwamba ni mtu wa starehe na nini, kwa kuzungumza kwa kumalizia unawaambia nini?
Starehe za kwake, tatu za kwake, maisha ya kwake. Sisi tunataka football. Sisi Simba Sports Club mpira kwenye pitch. Sijui kapaka piko, sikapaka nini, sisi haya maisha yake yeye. Sisi Simba kwa ajili ya mpira wake ndio sisi tumevutiwa. Si ndio? Au mengine hao acha zungumze wao. Sisi tutazungumza baada uwanjani, anatufaa au hatufai.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.